Aje kucheza kati, aingie Kaseke, acheze winga midfield, ile timu itakuwa na nguvu. Kaliki ni mfungaji mzuri.
Shukrani sana anko. Beki wa Yanga Lamine Moro ametoka kuchoma mechi na Mbeya City, lile goli moja lile. Kiwango chake leo umekionaje? Utulivu ukoje?
Kiwango ni kizuri, kiwango ni kizuri, anafanya, ana clear vizuri, anazidi kumlinda mwenzie kama sentafu wa mwisho. Namuona ameshambulia zaidi ya mara mbili. Kwa ukimwangalia, ukimwongelea Lamine Moro kwa siku ya leo ameamka vizuri kabisa, na naona ukuta unazidi kuwa mtulivu zaidi. Lakini kwa klabu yangu leo Yanga, tatizo kubwa iko kwa attacking midfielder. Namuona Banka, Mohamed Banka, namuona amepungua kidogo, anashindwa kuendana na Papy Tshishimbi. Ndio maana timu inashindwa kwenda kushambulia vizuri na inamwachia mchezaji mmoja Morrison kuendelea kutumia uwezo wake binafsi.
Naam, anko kidogo tumalize na tuambie nafasi ya Niyonzima leo naiona kwenye mchezo wa leo ambaye hata sabu hayupo.
Ni kweli nafasi ya Niyonzima inaonekanika sana. Kwanza niseme kwa majina naitwa Deogratias Katias, ni mzaliwa wa Mtwara. Napenda sana Yanga, lakini kwa nafasi ya Niyonzima inaonekanika sana kwa sababu kama sasa hivi hapa ukiangalia yule nani yule last yule mchezaji Mo Banka, yani kidogo naye kidogo hajakaa vizuri katika ueledi.
Mo Banka.
Na vile vile nafasi ya Yikpe naye bado naye hajakaa vizuri.
Upande wa kocha wa Yanga anasema si matokeo ambayo yanawafurahisha sana pamoja na namna wamekucheza, lakini kwa upande wa mashabiki wamekuwa na mjadala wa namna ambavyo kocha amekuwa akibadilisha kikosi mara kwa mara. Leo Niyonzima tumeona alikuwa hayupo, hata kwenye benchi alikuwa hayupo, Nchimbi alikadhalika alikuwa leo hayupo, lakini kuanzishwa kwa Yikpe na Molinga kuanzia benchi kumewagawa mashabiki wa Yanga. Wapo ambao wanaamini kwamba Molinga anastahili kuanza, lakini wapo ambao wanaamini kuanzishwa kwa Yikpe kumekuwa kuna nafasi kubwa labda leo. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Yanga, ngoja tuzungumze nao kidogo. Labda umepokeaje matokeo ya leo na unafikiri sababu ya kutopata pointi tatu ni zipi?
Jina langu naitwa Francis Tesha. Matokeo ya leo, sababu kubwa kwanza timu imecheza, lakini striker ambayo tumeletewa huyu Yikpe, hakuna mchezaji. Sababu gani? Kwanza yule kipa wakati anakuja, kwanza Mkwasa alishamkataa, akasema huyu sio mchezaji, afanyiwe majaribio, akakataa. Sasa kiongozi gani alimsajili? Kuangalia Yikpe, kila mpira akipata yani kama amekuwa beki wa timu pinzani kweli kwa kumtegemea Yikpe. Yani na nashukuru alomrudisha Molinga dakika zote, au dakika za mwisho walikuwa wamemwacha Molinga, ujue alitangaza kwamba Molinga amemwacha. Yeye tumchukua leo turudishia Molinga. Angalau sio striker kivile sana, lakini sisi tulikuwa tunataka tupate striker zaidi ya Molinga. Sasa angalia leo tunamkumbuka Balinya. Wewe unafikiri Balinya kwa mpira hii ya leo ingekuwaje? Tusingeshinda sisi. Maana kuna Balinya, kwa tumeingizwa cha kike. Shukrani.